E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Nandy Nandela. Mange Kimambi pamoja na Nandy Nandela. Mange Kimambi bwana ameweza kutia neno kuhusiana na issue ya Nandy kuweza kuchekiwa na Usher kupitia page yake ya Instagram DM. Unaona bwana so Usher alimcheki Nandy DM na kumpongeza kwamba bwana, nimependa wimbo wako mpya na nataka nikupatie verse. So huyo ni Usher alimwambia Nandy kwamba bwana Nandy, nimependa you're beautiful, nimependa wimbo wako mpya, wanna give you a verse, kwamba nataka nikupe verse, na Nandy akawa amemwambia yo brother, let's do it bro, I'm ready. Akaweka emoji ya moto na Usher akampatia namba pale chap chap, na akaja akamwambia catch me as soon as possible, na Nandy akamwambia sure brother, akaweka emoji za kushukuru. Sasa watu wengi wameweza kufunguka vitu mbalimbali na mtu kama Laizer Classic anasema Nandy asingetakiwa kuposti kwanza, angesubiri mpaka pale ambapo kolabo imeshafanyika, zimebakia kama siku 3 kolabo itoke, ndo akaposti hizo chats. Lakini ndo hivyo, kuna wengine wanasema yuko sawa tu na alikuwa excited na nini na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi binafsi yeye amekuja pia na kuandika ujumbe kwenda kwa Nandy baada ya Nandy bwana kuwa ameposti hiki kitu na kusema kwamba Nandy mdogo wangu, Nandy mdogo wangu, anasema jifunze kumove in silence I say. Okay, kwa maana yake hata Mange Kimambi pia hajapenda kitu ambacho akakifanya Nandy cha kuweza kuposti chap chap. So ndo hapa anamwambia kwamba Nandy mdogo wangu, jifunze kumove in silence I say. Wabongo na wajua watakuharibia hawa I say. Wabongo na wajua watakuharibia hawa I say. Hii ilibidi utu surprise out of nowhere. Hii ilibidi utu surprise out of nowhere. Kumbuka kuna king'ang'anizi ana kwamba wanapushiwa. Anasema kumbuka kuna king'ang'anizi wanapushiwa na lebo kubwa na hawajawahi kupata hata featuring kama hizi. Anasema kwamba hapo utafanyiwa bonge moja la zengwe. Hii nyimbo ikitoka nitaamini kweli sisi Wapare ni wakali wa zile kazi. Anasema kwamba mbali na issue ya zengwe kuna issue ya professionalism hapa. Ungetulia tu aisee. Anasema this is huge for your career. Anasema sijui why umeriski hivi. Anyway, da. Anasema kwamba ni song of the year. Anaibisha mchawi. Anasema kwamba hiyo namba ya Usher naomba niletee dada yako DM, sitosema nimeitoa kwako. Hiyo namba ya Usher naomba niletee dada yako DM, na mimi sitosema nimeitoa kwako. So hapa manake Mange Kimambi pia anaiomba namba ya Usher kwa Nandy. Naona bwana, lakini ndo hivyo anasema kwamba Nandy angetulia ingelikuwa ni vyema zaidi, kwa sababu kuna watu wenye chuki. Amemtolea mfano kwamba watu wa upande wa WCB manake watamletea zengwe. Unaona bwana, na huenda hata kolabo ikaahirishwa. Kwao anasema kwamba na Nandy kama kweli akibahatika hiyo kolabo ikatoka kwa hiki ambacho amekifanya basi Mange Kimambi anasema ataamini kweli wa pale ni wakali wa zile kazi. Unaona bwana. So ndo hivyo watu wanasema kwamba Nandy kakosea sana bwana, takiwa atulie na sio papara kama ambazo amezifanya. Huyu hapa akaja akasema kwamba hii king'ang'a in English ni vipi tena? Eti hii king'ang'a in English ni vipi tena? Huyu akaja akasema kwamba in English inaitwa desperate. Huyu akaja akasema inaitwa clean. Huyu akaja akasema kwamba fala wewe kweli, kwa sababu kwamba inaitwa forcing forcing, kwa sababu kwamba yani inaitwa hada hada. Huyu akaja akasema kwamba huyu ni Zura Osman Sud, anasema kwamba aka Zuchu, anasema hiyo ndio maana yake. Huyu akaja akasema inaitwa super glue. Huyu akaja akasema eti why super glue? Eti king'ang'a in English inaitwa super glue. Huyu akaja akasema pia kwamba inaitwa adahada.
Hayo mwingine pia akaja akasema kwamba alafu bro nyingi, anasema kwamba hebu watumiagi hata okay. Anasema kwamba hebu watumiage hata pro. Anasema kwamba kuliko bro. Yakaja akasema wacha kufuatilia maisha ya watu, uwe na mwili wenye afya Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba amekwambia anataka kuwa na mwili make wako kwamba make wako akiwa na mwili inatosha, sio maana gani wewe. Kwa sababu kwamba hovyo mwanaume na michambo hata haipendezi, alafu mwenzio hiyo ndo kazi yake kama kazi zingine. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama hapo tayari ashaonekana mshamba wa hizo mambo. Anasema kwamba anahisi watu hawachati na wasanii wakubwa huko DM na mbona wako kimya. Okay. Yeye akaja akasema pia kwamba amekuwa kama kiredio yani. Yeye akaja akasema kwamba angelikuwa Zuhura mungesema huyu ni kama Chidi Benz tu. Yeye akaja akasema pia kwamba anatembea na comment ya Diamond Platnumz kwenye picha. Kiredio manake. Kwa sababu kwamba kama Nandy na Asha wana trend kuliko matikiti, like hapa. Yeye akaja akasema furaha ya mashabiki wa Kiba huwa ni ya kutengeneza. Cha ajabu wanapitia mgongo wa Nandy. Huyu akaja akasema pia kwamba yani wewe Zuchu anakuumiza, unatamani wewe ndio ungelikuwa una date na Diamond Platnumz, pumbavu. Akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba labda aumbe demu wake ampe Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba yani anamuuma kweli kweli hapo, anayemuuma hapo ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anamuuma nyie. Yakaja akasema pia kwamba na kuposti za nyuma nilikuwa naona kwenye event za Diamond Platnumz na Mange yupo, sijui ali kwamba na kuna posti za nyuma nilikuwa naona kwenye event za Diamond Platnumz naye Mange alikuwepo, sijui alikuwa ndo anamfukuzia, mwisho wa siku akakataliwa. Maana yake Diamond alikuwa anafukuziwa na Mange da.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.